Kipekee kabisa ni shukuru Wizara ya Uvuvi na Mifugo kupitia wafanyakazi wao wamekuwa wakitusaidia sana, kwani wamekuwa wakichanga hela hata wanatusaidia chakula cha watoto. Mtazamaji wetu, tulipata nafasi ya kuongea na kiongozi wao ambaye ni Didas Mtambalike. Yeye ni afisa mfawidhi wa usimamizi na ulinzi wa sheria za uvuvi kanda ya Ziwa. Anaelezea madhara yatokanayo na uvuvi haramu.
Mimi naitwa Didas Mtambalike, ni afisa mfawidhi wa usimamizi na ulinzi wa rasilimali za uvuvi kanda ya Ziwa Victoria. Pamoja majukumu mengine ambayo serikali imetupangia, lakini jukumu kubwa sana ambalo napaswa kulisimamia kama kiongozi wa hii kanda sasa ni kuhakikisha kwamba rasilimali za uvuvi katika Ziwa Victoria zinalindwa, zinasimamiwa, zinaendelezwa, zinahifadhiwa kwa ajili ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Tumefanya operation katika kanda nzima, lakini baadaye tulipanua mpaka huko bahari ya Hindi. Imefanyika kule, kulikuwa na mavuvi mengi sana ya kutumia mabomu. Lakini kwa upande hasa wa kanda za Victoria, mambo mengi yalionekana. Kwa nini kunakuwa na samaki? Kwa nini samaki wamepungua? Kwa nini kunakuwa na utoshaji wa samaki? Samaki walipungua kwa sababu ya matumizi ya nyavu ambazo zilikuwa hazikubaliki kisheria. Kwa mfano, iligundulika kwamba kuna nyavu nyingi sana, nyingi sana, nyavu za kuunganisha. Wenyewe sisi watu wa kanda za Victoria tunaita nyavu za dabo. Yaani unakuta nyavu imeunganishwa zaidi ya mara 7, mara 8, mara mpaka mara 12. Kwa hiyo zinaenda kabisa kwenye kila cha maji kikubwa kabisa kule. Sasa zile kwa mujibu wa sheria ya uvuvi ya namba 22 ya mwaka 2003 hazikubaliki. Moja, miongoni mwa taasisi, yani hizi samaki ambazo zinakamatwa, ambazo bado ziko zina viwango, zinapelekwa katika taasisi za serikali na vituo mbalimbali ambavyo vina mahitaji. Moja ya taasisi ambazo tumekuwa tukipeleka ni Nitetee Foundation. Hii Nitetee Foundation ina mkusanyiko wa watu wa aina nyingi, wa rika tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna watoto wenye kesi mbalimbali, kuna watoto ambao wametelekezwa na wazazi wao, kuna watoto ambao wameokotwa majalalani, yani kuna albinos, yani kuna watoto wa aina mbalimbali. Sasa kwa kweli sisi kipaumbele chetu mojawapo imekuwa ni kupeleka katika hii Nitetee Foundation, na kwa kweli tunajisikia kama sisi kama serikali, maana ndio kazi serikali kazi yake ni kutoa huduma. Sasa sisi kupeleka kitu namna hii tunaona kama ni kama huduma, lakini pia tumuunge mkono huyu kiongozi hapa Nitetee Foundation ili basi maki watu wenye uhitaji ni wengi sana, lakini watu wenye moyo ule wa kujitolea kwamba huyu mtu nimemkuta hapa anahitaji fulani, nimsaidie hata kwa msaada wa kisheria, msaada wa chakula, msaada wa nguo, msaada wa mavazi na vitu vingine kama vile pale. Nitetee Foundation imefanya kazi nzuri sana. Sasa na sisi kwa kutambua mchango wake tumesema tuiweke katika orodha ya vikundi ambavyo vinapaswa kusaidiwa na serikali kwa kadiri ya sisi tutakavyoona inafaa na kwa kadiri ya uwezo wetu, kwa maana ya rasilimali ambazo sisi ziko ndani ya uwezo wetu.